Mungu popote unaponitazama na popote unaponifuatilia, nataka kumshukuru Mungu kwa sababu yako ambaye unanifuata kwa namna hii. Naomba Mungu aweze kuachilia baraka zake pia juu ya maisha yako. Leo hii nataka nikukaribishe ili kwamba tuongelee mambo machache, na naamini kwamba Mungu wa mbinguni anakwenda kutubariki, mtoto wa Mungu wa kike na wa kiume, popote unaponitazama. Ni fursa njema hii ambayo Mungu amefanya tuwepo ili kwamba tuweze kumtukuza yeye na kumwabudu yeye Mungu aliye wa kweli ambaye ni kimbilio letu. Kumbuka ya kwamba kitu kimoja ni kwamba hatuwezi jambo lolote bila Bwana ama bila yeye kutuwezesha tukaweze kufaulu. Na sababu ya hiyo tunapata ya kwamba sisi ambaye tumeitanishwa na Bwana, kila mmoja aliyezaliwa katika ulimwengu huu, topic ya mafundisho yangu ni kwamba kila mmoja aliyezaliwa yuko na wajibu na kusudi la kulitimiza hapa duniani ambalo Mungu amempa ili kwamba atimize. Lakini kwa sababu ya hiyo kuna vita ambavyo lazima huwa tunakutana navyo ama kila mtu hupitia, na wengine hushindwa ama uzaliwe kwenye familia ambazo ziko na uovu zaidi, wakapotea kabisa, wakawa wanywaji wa pombe hadi wakapotea. Lakini yule ambaye Mungu amemsaidia akaondoka kwenye hali ile, Mungu anakusaidia ili kwamba ujifahamu wewe ni nani, ili kusudi ukayafanye mapenzi ya Mungu. Watoto wa Mungu, usiku wa leo na kwenye masaa haya na mapambazuko haya, napenda nikujulishe ya kwamba wewe Mungu hakufanya ama hakukusudia uishi maisha unayoyaishi siku ya leo. Ni kwa sababu tu ya kwamba umetekwa nyara na kutokuelewa majukumu ama mapenzi ya Mungu katika maisha yako. Lakini wakati wetu umefika ili kwamba tuweze kuelewa ya kwamba tumekuja dunia hii kwa sababu na makusudi kamili ya kuyatimiza hapa duniani. Watoto wa Mungu, leo hii unakutana na Pastor Joel utakayekuwa naye kwenye kipindi hiki. Kwa hivyo, kwa sababu ya hiyo tunapata wakati tumemjua Yesu Kristo kama Bwana, maana katika ule udhaifu ambao tuko nao, Mungu hutufanyia jambo ili kwamba tuweze kuwa na ule uwezo wa kuyatimiza makusudi ya Mungu. Na kwanza yeye hutupa Roho Mtakatifu ili kwamba tuwezeshwe kuyafanya mapenzi ya Mungu. Yeye hutujaza na Roho Mtakatifu wake, na kwa sababu ya hiyo anatupatia vipawa ili kwamba vituwezeshe kufanya kazi ya Mungu. Utujaza, utupa vipawa ili kwamba kutuwezesha kufanya kazi ya Mungu. Ndio unapata kwamba tunapofanya kazi ya Mungu, si kwamba ni kwa nguvu zetu, si kwa uwezo wetu, hatuhubiri kwa sababu tunajua, hatufanyi miujiza kwa sababu tunajua, hatuombei watu wakipona kwa sababu yetu wenyewe, lakini tunawezeshwa. Bwana asifiwe. Tunawezeshwa ili kufanya hivyo. Hatui waimbaji maarufu, hatui maapostoli wakubwa, hatui watu wakubwa hivyo hivyo tu, ni kwa tunawezeshwa. Na wakati tumevikwa zile nguvu, basi tunakuwa na ule uwezo wa kufanya kazi ya Mungu. Yesu akawaambia wanafunzi wake ya kwamba nyie mtasubiria pale Yerusalemu kama nilivyowaambia ya kwamba kuna ahadi ya Roho Mtakatifu ambaye mtapewa na Baba yangu. Kwa hivyo mtasubiria pale Yerusalemu hadi mtakapovikwa nguvu, kwa sababu bila Roho Mtakatifu na bila kuwezeshwa na Mungu hatuwezi tukatimiza makusudi yake. Na kwa hivyo maombi yako mtoto wa Mungu usiku wa leo unaonisikiliza, maombi yako inatakana yawe ya kwamba Mungu nisaidie, ili kwamba univike na nguvu mpya, una nguvu za Roho Mtakatifu na uwezo wa kufanya nifaulu na kuweza kwenda mbali katika jina la Yesu. Yaani unahitaji nguvu za Mungu zikuwezeshe kufaulu na kwenda mbali. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu, mtoto wa Mungu. Kwa hivyo wakaambiwa wasubirie pale Yerusalemu. Leo hii mtoto wa Mungu katika kanisa la Bwana limepewa karama nyingi sana ili kuhakikisha kwamba tunafaulu na kutimiza wajibu wa Mungu katika maisha yetu. Kwa hivyo unapata kwamba Roho Mtakatifu pia ameshiriki kutoa karama tisa hivi za Roho Mtakatifu kutuwezesha sisi kama mwili wa Kristo kutuwezesha kufanya mapenzi ya Mungu na kuyatimiza katika maisha yetu.
Kitabu cha Korintho mlango wa kwanza mlango wa 12 na mstari wake wa 4 mpaka 11 inaongelea kuhusu vipawa vya Roho Mtakatifu ambavyo vinatusaidia, vinatuwezesha ili kwamba kufaulu na kuyafikia makusudi ya Mungu. Kwa hivyo wewe ambao uko pale na kuna vitu havifanyi kazi katika maisha yako, unahitaji kuvikwa nguvu mpya, na miongoni mwa hiyo, unapojazwa Roho Mtakatifu unapewa karama za Roho Mtakatifu ambazo zinakuwezesha kufanya kazi ya Mungu na kufikia makusudi ambayo Mungu anapenda uyafikie. Jambo lingine la pili, tunapata pia Mungu mwenyewe amehusika kutoa karama hizi, na wakati mwingine unapata kwamba karama hizi ambazo ziko kwenye Warumi 12 kuanzia mstari wake wa 4 mpaka 8 inatusaidia, tunazaliwa nazo. Unaweza ukapata mtu ni mwalimu lakini hajaokoka. Unapata mtu mwingine ni mkarimu na hajaokoka. Unapata mtu mwingine yani ana uwezo wa kufanya mambo ya kawaida sana, alizaliwa nayo na wala amjui Mungu, lakini kuna karama ambayo mtu anapewa, that is the talent that you was given so that you may do the, ili kwamba uweze kufanya hivyo. So, kwa hivyo kwa sababu ya hiyo, watoto wa Mungu, haya yote anakuja ili kutusaidia, kutuwezesha sisi ili kwamba tuende hatua nyingine. Kisha tunapata zile huduma tano ambazo kwenye Waefeso mlango wake wa 4 na mstari wake wa 11 mpaka 7, na mstari ule wa 7 pale chini, mstari nadhani ule wa 7, hebu nijaribu kuangalia mstari wa 7 wa Waefeso, oh, 11, sorry. Waefeso 4 mlango mstari wa 11 mpaka 14. Kuna mstari pale chini nasema, mstari ule wa 14 ni wa muhimu sana watoto wa Mungu, ambao unasema kwamba karama hizo zinatolewa ili kwamba kutufanya tusiwe watoto tena ama wachanga tukitupwa huku na kule na mafundisho ya uongo. Kwa hivyo kitabu hicho ni Waefeso mlango wake wa 11 mstari wa, yani mlango wa 4 mstari wa 11 mpaka 14, na haswa mstari wa 14 una mambo makubwa sana na kusudi ya kutuonyesha mbona karama zile zikatolewa. Kwa hivyo mstari ule wa Efeso inatoa huduma tano. Kwa hivyo ukiongeza 5 kwa 9 inakuwa 14. Kisha tunakuja kupata huduma saba ambayo kwenye Warumi mlango wa 12 mstari wake wa tukianzia 4 mpaka 7 pale. Kwa hivyo inaongelea pia kuhusu nini, watoto wa Mungu? Kuhusu ile karama za huduma. Na kwa hivyo hiyo ni muhimu sana. Kwa hivyo tukisoma Warumi mlango 12 mstari wake wa 3 mpaka 8, kuna karama pale kama saba. Kwa hivyo ukichukua 7 uongeze kwa 14 unapata ngapi, mtoto wa Mungu? Kwa hivyo hizo zimetolewa kwa nyumba ya Bwana kanisani, ili kutuwezesha sisi ambao hatuwezi tuweze kufaulu. Kwa hivyo iwapo hatuwezi, huoni kufaulu katika maisha yako, hauoni kufaulu katika maisha yako, hauoni ile kuendelea katika maisha yako, basi kuna uhitaji mkubwa wa kumtafuta Mungu sana, ili kwamba ayaweze atusaidie, akusaidie na nisaidie kutimiza yale makusudi ambayo yapo. Maana huduma hizi zote ambazo tunazipata, huduma 21 zinatusaidia ili kutuwezesha na kutufanya tukayafanye mapenzi ya Mungu aliyetuita. Kwa hivyo usiku wa leo, mtoto wa Mungu, ni wakati wa kujiangalia, ni wapi unafeli, wapi wewe unafeli katika maisha yako, kisha uweze kuyaweka sawasawa. Angalia ule uwezo uko nao, umejazwa Roho Mtakatifu. Je, wewe ni mhuduma? Je, wewe ni mhubiri? Wewe ni mwimbaji? Je, unayatimiza makusudi ya Mungu? Maana kila mtu yuko na uwezo juu ya maisha yake, lakini jambo la kufanya hapa, watoto wa Mungu, ni kwamba ujiombee, ombea, ambia Mungu ya kwamba akusaidie ule uwezo ambaye alikupa wewe, basi ukaweze kufanya kazi katika jina la Yesu. Vunja roho za kikwenu, roho za ukoo, roho za kufanya usiweze kuyafikia mapenzi ya Mungu na makusudi ya Mungu. Vunja katika jina la Yesu, pambana, ondoa hizo nguvu za giza, kisha alika Mungu akaweze kuhusika katika maisha yako, mtoto wa Mungu, ili utimize mapenzi ya Mungu. Timiza mapenzi ya Mungu katika ndoa, timiza mapenzi ya Mungu katika huduma, timiza mapenzi ya Mungu kwa jina la Yesu. Nataka niseme ya kwamba tukifanya hivyo utajikuta umefika mbali katika jina la Yesu. Kwa hivyo utaweza kung'oa mitego na nguvu zote za giza katika maisha yako. Kwa hivyo jambo nataka nikutie moyo ni kwamba usikose Kuomba mbele za Mungu daima. Weka ratiba ya neno la Mungu, weka ratiba ya kumwomba Mungu, utaweza kufaulu. Usikose kumwomba Mungu, mtoto wa Mungu unayenisikiliza. Siku utakomesha maombi, utakuwa umezidi, unaamsha vita nyingi katika maisha yako. Kwa hivyo Bwana akubariki sana usiku wa leo, na Mungu akujalie neema na kibali. Mungu akuinue mtoto wa Mungu, ukapige vita vilivyo vyema, ili kwa uwezo ulio ndani yako ukaweze kufikia uwezo wa kutawala. Mwanadamu aliumbiwa roho ya kutawala, kwa hivyo lazima tutawale by force, by fire, tutawale nguvu za giza, hazina mamlaka juu ya maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Shalom, shalom, shalom. Una uwezo wa kufanya kazi, una uwezo wa kwenda mbali, una uwezo wa kwenda mbali. Tambua uwezo ulionao, tambua uwezo ulionao, mtoto wa Mungu, tambua uwezo ulionao. Mwite Mungu siku zote, naye atakujaza na kufanya kutimiza makusudi ya Mungu. Bwana akubariki sana. Shalom, shalom, shalom. YouTube ni Pastor Favor, ni Favor Mbarikiwa. TikTok ni Favor, bado ni Mbarikiwa, Favor Mbarikiwa. Kwa hivyo ukinitafuta kote kule tutaweza kuendelea vizuri. Kwa hivyo nifuatilie, naye Bwana atakubariki sana. Shalom, shalom.